Sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Kalomo alikuwa amenyong'onyea mara baada ya mimi kumuuliza swali juu ya mdogo wake. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Laana ya Ukoo season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii season ya kwanza pamoja na hii season ya pili tuliyoianza, zote zinapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kama hujapata Laana ya Ukoo season ya kwanza, basi unaweza kuitafuta tu Laana ya Ukoo hapa hapa utaipata. Mara baada ya kuimaliza ndipo sasa ungane na sisi katika season hii ya pili ya Laana ya Ukoo. Nimekuuliza swali, mbona hujanijibu? Felix, na maana unataka kuniambia wewe ni mgeni kabisa na hiki kijiji? Sikuelewi, utanielewa tu. Twende taratibu mpaka pale tutakapozungumza lugha moja. Unamaanisha nini Kalomo? Felix, na maana huna habari yoyote juu ya kifo cha mdogo wangu mimi? Aliuliza vile Kalomo huku akiwa anatema mate na kufuta mdomo wake kama ilivyo kawaida yao walevi wote duniani, ama naweza kusema kwamba walevi wote Afrika. Nilishangazwa sana na taarifa zile. Ndio hivyo, mdogo wangu alifariki miaka 6 iliyopita, na sababu kubwa ni ardhi. Alitulia kidogo huku akiwa anaonekana kama mtu mwenye huzuni kidogo. Lakini masuala ya ardhi si yalishatatuliwa muda mrefu, yaliisha vinywani tu, lakini katika mioyo yao yalikuwa bado hayajaisha. Ndio maana walifikia hatua ya kumroga mdogo wangu, na mwisho wa siku akarudi kuchukua ardhi zetu tena, kwa kisingizio cha kwamba aliyekuwa mrithi ni mdogo wangu, na kama ameshafariki basi wataniachia ardhi kidogo sana kwa ajili ya kuendesha tu maisha yangu, na iliyobaki watagawana wao kwa sababu mimi ni mlevi, na walikuwa wana imani kabisa na mimi. Kalomo alizungumza vile kwa hisia kali mpaka akanifanya nimuonee hadi huruma. Lakini Kalomo, si uliacha pombe wewe? Ndio niliacha. Sasa imekuwa vipi mpaka leo ukaanza kunywa tena? Na yote ndio aliyosababisha Felix. Mara baada ya kupokonywa ardhi yote na kufiwa na mdogo wangu, sikuona kabisa faida ya kuendelea kuishi hali ya kuwa sina wa kunifariji. Ndipo nikaamua kuanza kunywa tena pombe kama faraja yangu. Da, nilishakuguna tu huko nikiwa namtazama Kalomo. Sasa naomba nisikilize kwa makini sana rafiki yangu. Nilizungumza vile huko nikiwa nakaa vizuri na kumshika begani. Nimekuja hapa kwa lengo hili moja. Nilizungumza vile huko nikiwa nanyoosha kidole kimoja hewani kwa msisitizo kweli kweli. Kuna kitu kinanisumbua sana kwa sasa. Nahitaji nikapatia ufumbuzi, alafu mwisho wa siku tuangalie jinsi gani tunarudisha ardhi yako. Jambo gani hilo? Bila masuala ya kipindi kile kuhusiana na ile laana ya ukoo wa mama yangu mimi. Unataka kuniambia kwamba imeanza kusumbua tena? Ndio. Na tena safari wanataka nimtoe kafara mtoto wangu wa kike. Kalomo alishangaa sana mara baada ya kusikia vile. Una mtoto? Alizungumza vile kwa akiwa amenitolea macho yake ya kilevi. Sio mtoto tu mzee. Sema nina watoto. Kalomo alisha kushangaa tu. Sasa mimi nitakusaidiaje Felix? Usijali, kuna sehemu nahitaji kwenda. Nawe hapo ndo mtu pekee wa kunipeleka. Wapi huko? Aliniuliza vile kwa mshangao sana na ile lafudhi yake ya kilevi. Ni kule ambako alinipeleka kipindi kile nilipokuwa nataka kwenda mjini. Wapi? Kule kwa mchungaji? Kwani kule nilikupeleka mimi? Sio kule bwana. Wapi sasa? Ni kule kwa yule mtaalamu aliyenitengenezea dawa mpaka leo nikawa hivi. Wewe una utani kabisa wewe, sio bure. Kwani unasema hivyo? Miaka mingapi sasa hivi imepita? Haijalishi Kalomo. Sio haijalishi Felix. Mimi tu nilikupeleka huko nikumbuka. Najisikia vibaya kwa hilo. Sasa vipi kuhusu yule mzee? Haya sawa. Tukaamua kwenda vipi kama alishaga kufa? Alizungumza kauli ambayo ikanifanya nitulie kidogo nikiwa namtazama Kalomo. Bora lakini tukaenda na kuthibitisha kwamba hayupo kuliko kudhania wakati hatujaenda bado. Nilimjibu Kalomo mara baada ya kufikiria kwa muda kidogo. Sawa, tutaenda kesho asubuhi.
Alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka. Safari ya wapi tena sasa? Nilimuuliza kwa maana alikuwa anaonekana kama anafuata viatu vyake hivi. Jioni tayari hii na usiku unakaribia. Utakula nini? Kuna ulipanga kula nini? Mimi nilipanga kunywa pombe na sio kula. Alizungumza vile huku akiwa anavaa viatu vyake vilivyokuwa na rangi tofauti. Kwa wale Waswahili wa kule pwani wanakuambia kwamba papa na nguru. Sasa sikia ndugu yangu, wala usisumbuke sana. Fanya hivi. Nilizungumza vile huku nikiwa najikagua kwenye mfuko wa suruali yangu. Nilitoa waleti yangu na kisha kuchomoa noti ya shilingi 10,000 na kisha nikamkabidhi Karomo. Na kisha nikamkabidhi Karomo aliyokuwa ameyatoa macho yake mara baada ya kuona pesa ile. Mimi naomba nitafutie mikate tu, alafu utachukua sukari na majani ya chai. Alafu itakayobakia utajua wewe ununue kitu gani. Sawa, usijali. Kwani unadhani mimi nitanunua kitu gani? Makauliza vile huku akiwa anaweka ile pesa mfukoni huku akiwa anapepesuka. Si utanunua chakula au? Nilijibu vile huku nikiwa na tabasamu. Itakuwa hauna akili nzuri wewe. Alizungumza vile huku akiwa anaondoka kwa mwendo wa kupepesuka. Ah! Nisi huyo mtu bwana huyo. Nikajisemea vile huku nikiwa namtazama tu vile ambavyo alikuwa na hisia zake. Zilipita kama dakika 30 tangu aondoke bwana Karomo. Nilikaa pale nje kwa muda wote ule mpaka nikaamua kuingia ndani kusudi nipate kuanza kuchemsha maji ya chai, ili hata atakapokuja na vile ambavyo nilikuwa nimemwagiza basi akute tayari maji yamechemka, ibaki tu kuunga sukari na majani ya chai. Nilipoingia tu ndani kwanza nilipokelewa na giza nene, na hiyo ilitokana na jua lilikuwa limeshaanza kuzama kuashiria kwamba usiku huo ndio ulikuwa unaingia. Da! Nilijua bado niko mjini bwana, kumbe nishakuwa kijijini tayari na inahitajika niwashe kibatari. Nikajisemea vile huko nilikuwa natafuta simu yangu kwenye mfuko wa suruali yangu. Nilifanikiwa kuipata simu yangu na kisha nikaitoa kwenye mfuko na kuanza harakati za kuwasha tochi. Nilifanikiwa kuwasha tochi ya simu yangu na angalau sasa nilianza kuviona vitu vilipo. Nilikuwa bado niko varandani kwa sababu ile nyumba aliyokuwa naishi Karomo ilikuwa na vyumba viwili na sebule moja ama varanda. Sasa basi sijui ndio vyombo atakuwa ameweka wapi. Yaani nyumba ya mlevi bwana. Unaweza usikute kabisa hata chumba kwa sababu mtu mwenyewe asubuhi mpaka jioni ni pombe tu. Nilikuwa nazungumza mwenyewe huku niko naendelea tu kutafuta tafuta vyombo vilipo. Nilizidi kutafuta mpaka nilipokutana na beseni moja lililokuwa limechakaa. Nikaliangalia kwa makini na kugundua kwamba ndipo vyombo vilipokuwa. Nilianza kuchuma chombo kimoja kimoja na kuviweka pembeni kusudi nipate sufuria. Nilifanikiwa kuipata sufuria moja iliyoonekana itanifaa, lakini nilipojaribu kuitazama ndani nikagundua kwamba kulikuwa na vumbi sana, kuashiria kwamba ina muda mrefu haijatumika. Hivyo jamaa wanapika kweli huyo? Nilijiuliza maswali huku nilikuwa naendelea tu kuikagua ile sufuria. Nilikagua kwa muda na kisha nikaamua kutafuta maji kusudi nipate kuisuza na nipate kuitumia. Sasa kasheshe hapo kwenye maji. Kutakuwa na maji kweli humo ndani? Nilijiuliza vile mwenyewe mara baada ya kugusa ndoo kama tatu ambazo hazikuwa na maji. Nilisukuma ndoo ya nne nayo hakukuwa na maji. Nikasimama huko sufuria langu likiwa mkononi na kubaki nikiwa nashangaa tu mazingira ile nyumba na kujiuliza kichwani, jamaa alikuwa anaishi vipi na wakati ndani kulikuwa hakuna hata maji? Wakati nilikuwa naendelea tu kufikiria hayo yote, mara nikatupa jicho pembeni kwenye mkono wangu wa kushoto na kukutana na mtungi wa maji. Labda pale naweza nikabahatisha maji pale. Nilizungumza vile huko nilikuwa narejea kwenye ile beseni la vyombo na kuchukua kikombe kusudi nikateke maji ndani ya ule mtungi. Nilifika na kufunua mfuniko uliokuwa juu ya mtungi. Kidume kwa matumaini makubwa nikaingiza mkono wangu uliokuwa umeshika kikombe mpaka mtungini. Ile mkono naingia tu ndani ya mtungi nikaanza kuhisi kitu. Maana kila nilipokuwa naingiza mkono ndani sikuweza kukutana na dalili zozote za kuwepo kwa maji ndani ya mtungi ule. Nilijipa moyo kwamba huenda maji yako chini sana, kwa hivyo nisife moyo, nitayapata tu nitakapoongeza urefu wa mkono wangu ndani ya mtungi. Nikajikuta nilikuwa na kwangua chini ya mtungi kwa kutumia kile kikombe nilichokuwa nimekishika. Yaani unaweza kusema kwamba nilikuwa natafuta ukoko wa maji kwa jinsi nilivyokuwa na kwangua mtungi kwa kikombe nilichokuwa nimekishika. Jamani, huyo mtu anaishije kwani huyo? Nilikuwa najiuliza mwenyewe huko nikiwa bado na mshangao tu kichwani mpaka usoni mwangu. Nikajikuta natupa kile kikombe chini na kutupa ile sufuria na kuanza kutoka nje kama mwenda wazimu. Nilitazama njia ambayo ndiko alikokuwa ameelekea Karomo kama nitaweza kumuona.
Lakini sikuweza kumwona mtu yoyote zaidi ya kupokelewa na giza lililokuwa likikoma taratibu kuashiria kwamba usiku ulikuwa njiani. Malafu sikumwambia ataje na maji. Sijui kama atajiongeza huyo. Nilizungumza vile huko nilikuwa nakamata mlango na kuegesha kusudi nianze safari ya kuelekea dukani ambako alikuwa amekwenda Kalomo. Ile namalizia tu kufunga mlango, mara nikahisi kuna mtu ananishika begani na kunipiga piga. Nilishtuka kwa sababu sikutarajia kabisa kuguswa na mtu kutokana na kwamba nilikuwa peke yangu mahali pale. Nilipogeuka nilikutana na Mary akiwa ananitazama kwa jicho lililojaa hasira, na fimbo yake ilikuwa mkononi mwake kama kawaida. Nilishakwambia nia yako ni ipi wewe kuja mpaka huku? Alizungumzia vile huku akiwa ananisogelea pale ambapo nilikuwa nimesimama kwa mshangao. Kwani unataka nini? Nilimuuliza vile kwa kujiamini kweli kweli, lakini kiukweli katika moyo wangu nilikuwa nimejawa na hofu. Hujui unachotaka, si ndio? Yaani kama umeng'ang'ania lile swala lako la kutaka kumtoa binti yangu kafara, basi hapa kwangu andika kwamba umeumia. Sitoweza kufanya upumbavu hata siku moja. Nilimjibu vile kwa jaziba kweli kweli. Ni upumbavu, si ndio? Ndio. Nilimjibu vile kwa mkato huko nilikuwa nataka kuondoka, lakini pale pale akanyanyua fimbo yake hewani na hali ya hewa ikabadilika. Jua kali likaanza kuwaka huko taratibu nilikuwa najiona niko nyumbani kwangu. Nilibaki niko nashangaa kwa maana nilikuwa sielewi kabisa nimefika vipi mahali pale, na wakati nilikuwa kijijini Ninga na tena nje ya nyumba ya Bwana Kalomo. Mary alikuja na kusimama pembeni yangu huku akiwa amekamata ile fimbo yake kwa mkono wake wa kushoto. Sasa nataka nikuonyeshe huu ambao unauita upuuzi. Alizungumza vile huku akiwa ananitazama usoni kwa umakini mkubwa sana. Sikuweza kumjibu. Nilibaki tu namtazama kwa maana nilikuwa sijui anataka kunionyesha kitu gani kwa muda ule. Mara nikasikia sauti ya binti yangu ikitokea chumbani kwake akiwa analia. Na tena alikuwa analia kuashiria kwamba alikuwa anapata maumivu makali sana. Kwanza nilishtuka na kisha nilianza kukimbia kwenda chumbani ambako sauti ndiko ilikuwa inatokea. Niliusukuma mlango na kuingia kama mwenda wazimu na tena bila hata kuuliza chochote. Ile naingia tu nikakutana na mama yangu akiwa amemkamata binti yangu shingoni na kumuinamia chini, na mkono wake wa kulia uliokuwa umekamata kisu kikali kilichokuwa kinang'aa hatari. Nilimwahi mama yangu kusudi nimzuie asifanye kile ambacho alikuwa amekusudia, lakini nikashindwa kwa sababu nikajikuta nilikuwa nakamata hewa kila nilipokuwa najaribu kumzuia mama yangu. Niliishia kukamata hewa tu. Alikuwa ni kama nafsi ambayo huwezi kuishika kirahisi, wakati nilikuwa nahangaika kumwokoa mtoto wangu. Huku na kwa upande wa pili Mary alikuwa anacheka kile kicheko cha dharau na alikuwa ananitazama tu usoni kuona kwamba nitafanya kitu gani. Sasa bila shaka ndio umeuona uopozi wetu. Mary akaniuliza vile huku akiwa ananisogelea nilipokuwa nimesimama nalia. Kama binti yangu atapatwa na madhara yoyote yale, basi mjue kwamba mtapata shida sana nye. Nilizungumza vile huku nilikuwa nataka kumshika Mary, lakini mikono yangu ilishika hewa, nikajikuta nilikuwa nimegandisha na kuganda kama sanamu tu. Unadhani utaweza kukabiliana na sisi? Akaniuliza vile Mary. Hauna nguvu zozote zile Felix. Hauna uwezo wa kutisha tu kutufanya sisi tukuogope. Na nakukumbusha tu tena kwa mara nyingine kwamba hiki ambacho tunataka wewe ukifanye ni kwa ajili yako wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Kuna njia nyingi sana za kufanya mpaka laana ikaondoka, na sio kama njia hii mnaotaka nyinyi. Unadhani ni nani ama ni njia gani itaweza kuiondoa hiyo laana waliokuwa nayo? Naijua mimi mwenyewe. Nilimjibu vile kwa dharau licha kwamba nilikuwa nimegandishwa mikono yangu. Mary alichukia sana mara baada ya mimi kumjibu kwa jeuri. Ndipo aliponinyoshia ile fimbo yake ya kichawi na kunifanya niishiwe nguvu kabisa, mpaka nilipoanguka chini kama mzigo wa muha aliyekuwa anasafiri kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam kusalimia ndugu zake. Njia yako ambayo unataka kuitumia, tambua kwamba haikubaliki kabisa, na hatutokuwa tayari kabisa tukakuruhusu ufanye hivyo. Mary alizungumza vile huku akiwa ameinama pale ambapo nilikuwa nimeanguka nikiwa naugulia maumivu tu. Sasa leo tunakupatia onyo la mwisho, na endapo utashindwa kutekeleza basi binti yako atakuwa halali yetu. Mara baada ya kuzungumza vile akamgeukia mama yangu na kumpatia ishara ya kuua. Mama hakutaka kufanya jizi, alimkita kisu cha shingo mwanangu Jessica bila hata huruma. Pale pale nikaanza kumwona mwanangu akiwa anahangaika na damu zikiruka hewani kama bomba lililopasuka. Nilipiga kelele kwa uchungu sana mara baada ya kumwona mwanangu akikata roho mikononi mwa mama yangu, na muda ule ule Mary pia pamoja na mama yangu wakawa wanakinga midomo yao kusudi wainywe ile damu ya mwanangu iliyokuwa inatoka.
Nikiwa naendelea tu kulia kwa uchungu, mara Mary akaikita ile fimbo yake chini na ghafla mazingira yalibadilika. Nikajikuta niko nje ya nyumba ya bwana. Nikajikuta niko nje ya nyumba ya bwana Kalomo kama ilivyokuwa awali. Nilikoropoka pale chini nilipokuwa nimejikuta nimekaa na kuanza kuhamaki hata nisijue kitu gani cha kufanya, kwa sababu nilikuwa nimeshachanganyikiwa sasa. Nikiwa nahangaika huko na kule, mara simu yangu ya mkononi ilianza kuita. Haraka haraka nikaitoa mfukoni na kutazama kusudi nipate kujua ni nani aliyekuwa ananipigia muda ule. Nilipotazama jina la mpigaji nikagundua kwamba alikuwa ni mke wangu. Haraka haraka sana nilipokea simu ile. Nilikuwa na shauku ya kutaka kusikia sababu ya yeye kunipigia ni ipi. Kichwani nikajikuta niko naanza kupatwa na uoga, kwa sababu nilikuwa najua fika kwamba huko mwanangu tayari ameshapoteza maisha, na hiyo yote ilikuwa inatokana na yale mauzauza ambayo nimetoka kuyaona muda sio mrefu. Hello. Nilipokea haraka haraka simu ile huko nikiwa na hema kama mtu aliyefumaniwa na mke wa mtu. Habari yako Lazizi? Nzuri vipi? Nilimuuliza kwa maki ili kusudi kama kuna jambo lolote baya basi anieleze. He, wewe vipi? Mbona unahema hivyo na uko juu juu kama vile unakimbizwa? Kwema huko? Uko kwema tu mke wangu, sijui nyinyi huko. Na sisi kwema. Sasa ndo ukafanya kitu gani hivyo? Yaani umefika sisi hatujui, haujafika pia sisi hatujui. Hata kutupigia simu tu tupe taarifa kwamba umefika ama hujafika, vipi sisi tukueleweje? Mimi nimefika salama tu mke wangu. Lakini nimefika muda sio mrefu na ndio nilikuwa nataka nikupigie simu kusudi nikupe taarifa. Yaani kumbe mbali kiasi hicho? Ndio. Pole sana mpenzi. Asante. Nilikuwa naitikia lakini kichwani nilikuwa nawaza ni jambo gani atakalozungumza mara baada ya kumjibu vile. Haya. Wanao hapa wanataka wakusalimie. Sawa, wape nizungumze nao. Hello baba. Nilisikia sauti ya binti yangu Jessica akiwa anazungumza kwenye simu. Mara baada ya kusikia sauti yake Jessica, pale pale sasa pressure ikanishuka na kujikuta niko nakaa chini kwa furaha na tabasamu kidogo, kwa sababu sikuweza kuamini kama mwanangu atakuwa ni mzima, licha kwamba nilikuwa nabishana nao wale wachawi. Lakini kichwani mwangu nilikuwa nimejawa na hofu kubwa sana kuhusu familia yangu. Niambie mwanangu, mzima wewe? Mimi mzima baba, ila tumekumisi. Msijali wanangu, kesho kutwa tumenarudi nyumbani, sawa eh? Kweli? Ndio mwanangu. Mdogo wako yuko wapi? Huyo hapa. Anasinzia sinzia tu hapa kama kawaida yake. Wewe, ongea na baba. Jessica alizungumza vile huku akiwa anampatia simu mdogo wake. Shikamoo baba. Marhaba mwanangu, vipi? Nasikia unasinzia eh? Muongo huyu. Mama amepika nini? Wali na samaki. Alafu leo katutengenezea juisi ya embe. Wow. Mama nawapenda sana eh? Ndio. Kwani we baba, mama yako alikuwa hakupendi? Swali la mwanangu likanifanya kwanza nitulie na kufikiria kidogo, kwa sababu likanirudisha miaka mingi nyuma kipindi naishi na mama yangu. Hata mimi mama yangu alikuwa ananipenda sana kama ambavyo anawapenda nyie mama yenu. Nilizungumza vile uongo tu, ingawa ukweli katika moyo wangu ulikuwa unajulikana kabisa. Na haya baba, mama ndio anaandaa chakula. Okay, sawa mwanangu, basi mpe mama yako simu. Mama chukua simu. Baba anataka ongee. Nilisikia sauti ya mtoto wangu akiwa anamuita mama yake. Baba, usisahau kutuletea zawadi eh? Nilisikia sauti ya Jessica akiwa anazungumzia vile kwamba niwapelekee zawadi pindi nitakaporudi nyumbani. Ehe. Vipi sasa, umefanikiwa? Mke wangu akaniuliza vile. Bado, kama nilivyokuambia kwamba nimetoka kufika muda sio mrefu, kwa hivyo nadhani hapa ni mpaka kesho kwa sababu nilifika mida mibaya. Na sawa. Sisi basi tunakuombea. Lakini si umewasikia watoto zako eh? Wanataka zawadi. Sawa, waambie wasijali kabisa, nitawaletea. Yaya, usiku mwema eh? Lakini usisahau kuwapigia utakapotaka kulala eh? Sawa. Usijali mpenzi. Nilimaliza kuzungumzia maneno hayo huku nikiwa nakata mawasiliano na kushusha pumzi ndefu kuashiria kwamba kidogo moyo wangu sasa ulikuwa umepata amani. Wewe naye vipi wewe? Umekaa hapo kama yatima. Mara nikamsikia Kalomo akiwa ananisemesha vile kwa rafudhi yake ya kilevi. Ina maana ulienda kupitia kunywa kwanza pombe Kalomo? Nilimuuliza vile huko nikiwa nanyanyuka na kusimama mbele yake. Asiwetaka nikuletea alafu na ule tena kwenda kunywa eh?
Hivi shule ulienda kweli we? Alizungumza vile huku akiwa anapepesuka na mfuko wake uliokuwa na mkate sambamba na bidhaa nyingine ambazo alikuwa ametoka kununua kule dukani. Ila maana unataka kuniambia kwamba wewe mwenzangu shule ulienda eh? Nilimuuliza vile huku nikiwa kama mtu niliyebanwa na kicheko. Hivyo unanionaje mimi? Yaani ukiwa ni mnywaji tu basi shule ushasoma. Maana ukishalewa lazima utajikuta unaongea Kiingereza tu na utajikuta unazungumza vitu vyenye maana. Alizungumza vile huku akiwa anautengeneza ule mfuko uliokuwa mikononi mwake. Ndio nasikia kwako leo hii kwa mara ya kwanza kabisa kwamba walevi wote eti ni wasomi. Sio kwangu tu. Yaani ndio ilivyo kauli yetu walevi wote duniani. Alizungumza vile huku akiwa ananikabidhi ule mfuko wake. Au kama kwanza mazaga yako haya. Nimewahi kurudi hapa baada ya kukumbuka kwamba uliniambia unataka kupika chai. Kwa bila kukuambia kwamba nataka kuchemsha chai usingerudi sasa hivi, si ndio? Sasa nimewahi kurudi ili waje. Maisha yako bwana ni maisha ya ajabu sana. Na tena sana. Sana. Kwa maana naishi kizungu tu. Si unajua wazungu waga hatukomplicate mambo sana. Nilishakucheka tu kwa maana nilikuwa nikizidi kujionea vioja vya bwana Kalomo. Na hivi nilikuwa sijamuona muda mrefu. Basi akawa ndo kama kivutio kwangu kabisa. Kuna maji nimenunua ya 1000 ili upate kuchemsha chai. Da. Na tena hapa ndo umecheza kama Pele. Maana ndicho nilichokuwa nawaza hapa. Nilikwambia mwanzo, wanywaji wote waga tuna akili za kujiongeza siku zote. Alizungumza vile Kalomo huku akiwa anataka kukaa chini. Vipi, mbona unataka kukaa tena chini? Kwa hivyo ulitaka nisimame au? Sina maana hiyo Kalomo. Nilikuwa namaanisha kwamba kwa nini unataka kukaa chini nje wakati giza ndio limeshaingia? Si tuende ukakae ndani? Na wala matumizi ya mafuta ya taa bwana kwenye kibatari. Alizungumza vile Kalomo huku akiwa anaegemea ukuta wa nyumba. Ah, una mahesabu makali sana mzee. Na kwa kawaida yetu walevi bwana, kutumia akili ya ziada. Akanijibu vile kwa kujimwambafai pale nje, na mimi nikahitaji kuingia ndani. Lakini nilisita kidogo na kurudi nje alipokuwa amekaa Kalomo. Na tena hivi naishije humo ndani? Ah, swali gani sasa hilo unaniuliza? Naishije? Naishi peke yangu. Maana yangu ni kwamba unaishije ndani ya nyumba alafu hakuna hata maji ya kunywa? Asa wewe Felix wewe, maji ya kunywa mimi yatanisaidia nini? Na wakati vyote navipata kwenye pombe huko? He, nilibaki tu nikiwa nashangaa. He, nini sasa? Ina maana gani wakati hata pombe ni kimiminika? Eh? Okay, sawa. Sasa vipi kuhusu jiko? Mimi nataka nichemshe chai hapa. Ndio ile ulikuwa umesahau. Wewe aneje ndugu yangu. Bila wewe nia yako umalize tu. Uto tumafuta twangu mwenyewe. Ametulinda mwezi mzima. Hayo mafuta shingapi kwani unayotumia mwezi mzima? Mafuta 300. Akanjibu vile huku akiwa ananyanyuka na kisha kusimama na kushikilia ukuta. Da. Sio kweli, hayo ni mahesabu makali sana ndugu yangu. Ndio kawaida yetu wanywaji. Tuna mahesabu makali sana. Akanijibu vile huku akiwa ananisukuma kusudi apate kuingia ndani. Tutanua mengine bwana kesho, wala usijali. Nilizungumza vile huku nikiwa namfuata nyuma yake. Okay, sawa. Haina shida. Njoo basi uchemshe chai yako hapa unywe. Maana kuona kabisa unavyozungumza hiyo ni njaa hata sio wewe. Alizungumza vile huku akiwa anazidi kuingia ndani na kwenda chumbani kwake kutafuta kibatari na kiberiti ili kusudi aje aniwashie jiko nipate kuchemsha chai. Asubuhi na mapema nikajikuta niko nakurupuka kutoka kwenye usingizi na kukaa kitandani. Niliwaza kwa muda kisha nikaanza kushusha miguu yangu chini na kukaa. Nilianza kukitazama kile chumba kila kona, ndipo nilipokuja kugundua kwamba kilikuwa ni chumba cha mdogo wake na Kalomo ambaye tayari amekwisha fariki. Nilitulia kwa muda na kisha nikachukua shuka langu na kuanza kulikunja huku nilikuwa nachukua begi langu dogo nililokuwa nimekuja nalo. Nilichuma mswaki, nilichuma na dawa ya meno na kuanza kuiminya kwenye mswaki wangu.
Nikarudisha ile dawa kwenye begi na kisha nikachukua chupa ya maji ambayo jana yake nilikuwa ameniletea Kalomo kwa ajili ya kuchemsha maji. Sasa maji yalikuwa yamebakia kidogo na ndio nilikuwa nataka kuyatumia kama maji ya kunawia uso wangu. Nikiwa nataka kwenda kufungua mlango kusudi nitoke nje. Mara nikahisi kama kuna mtu anagonga kwa nje. Ndipo nilipoenda kufungua mlango na kukutana na Kalomo akiwa anatoka nje kunawa uso wake. Mzee, mbona unalala sana wewe? Akaniuliza vile huku akiwa anaonekana bado ana pombe kichwani. Mbona nimewahi kuamka? Hatajua bado halijachomoza kisawasawa. Fanya haraka basi tuondoke. Alizungumza vile huku akiwa ananiacha na kwenda chumbani kwake. Niliachana na Kalomo na kisha na mimi nikatoka nje kusudi nisafishe uso wangu. Ila natoka tu nje pale pale nikakutana na mbuga kubwa ya mpunga badala ya kukuta uwanja wa nyumba ya Kalomo. Nilishangaa kwa muda, lakini kichwani nikajua fika kwamba alikuwa ni Mary pamoja na washauri wenzake wanataka kunijia. Kwa kocha sasa. Nilizungumza vile huko nilikuwa naishangaa ile mbuga na chupa yangu ya maji mkononi. Naona bado naendeleza dhamira yako. Nilisikia sauti ya Mary ikiwa inatokea nyuma yangu. Nilipogeuka nilikutana naye, na nilipotazama nyuma yake nilikutana na mbuga na kujiona wote tukiwa katikati ya ile mbuga ya mpunga. Hakukuwa na nyumba wala mti zaidi ya mipunga tu iliyokuwa imekauka tayari kwa kuvunwa. Nadhani pia kichwani mwako najiuliza kwamba ni kwa nini tusikuzuia kama tuna uwezo huo. Nalizungumza vile Mary huku akiwa anatabasamu na kunitazama usoni. Unaweza kuniambia ni kwa nini tunaacha kukuzuia? Hatukuzuii? Sina majibu. Nilijibu tu vile huku nikiwa namtazama na yeye usoni. Sawa. Siku utakapopata majibu basi utaniambia. Alizungumzia vile na kisha akapotea. Na pale pale mimi nikajikuta niko kwenye uwanja wa nyumba ya Kalomo. We mzee vipi wewe? Badala ya kunawa uso ili tuondoke hata kabla jua halijawa kali, umekalia tu kuzungumza peke yako. Kalomo alizungumzia vile huku akiwa anatoka ndani, huku akiwa anatoa na baisikeli yake ambayo tutaitumia kwenye safari ile. Kwani mimi nilikuwa nazungumza hapa? Basi ulikuwa unamwambia nani ya kwamba huna majibu? Kalomo alizungumza vile na kunifanya nijue kweli alikuwa anasikia vile ambavyo nilikuwa nazungumza na Mary. Nilikuwa najaribu tu kufanya mahesabu ya biashara zangu ambazo nimeziacha mjini. Sawa. Fanya haraka tuondoke. Nilinawa haraka haraka na kisha nikarudi ndani kuweka vitu vyangu sawa. Na kisha nikavaa viatu na kuchukua mkate uliobakia usiku wa jana. Nilitoka nao nje huko nikiwa natafuna taratibu. Nilipomfika Kalomo nikamkatia mkate kusudi apate kushtua tumbo lake. Haya mambo yenu ya mjini bwana, haya sisi wengine waga hatuyawezi kabisa. Alizungumza vile Kalomo huku akiwa anapokea kile kipande cha mkate. Yaani mtu mwenyewe hata upikagi. Sasa sijui unakulaga kitu gani wewe? Mimi nakulaga huko huko kilabuni huko. Nikifika kabla ya kunywa asubuhi nakula ugali mkubwa kama kawaida yetu watu wa huko. Alizungumzia vile akiwa anataka kuchukua baisikeli kusudi anipakize, lakini nikamwahi na kumkataza. Hapana, mimi ndo nitaendesha wala usijali. Ina maana kwamba uniamini ama? Sio kwamba sikuamini Kalomo, lakini wewe jana usiku ukula usije ukanimwaga kwenye visiki bure. Haya bwana, twende. Wewe tulia tu huko. Nilimtuliza huko nikiwa nimekamata baisikeli na kumtaka adandie tuondoke zetu. Kalomo akadandia, na safari ya kwenda kwa mtaalamu aliyewahi kunitengenezea dawa miaka 10 iliyopita ilianza. Na kwa bahati nzuri hata hiyo miaka 10 iliyopita nilienda na Kalomo huyo huyo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Laana ya Ukoo season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.